Mwanantala Update.
Nimwombe radhi mwenyekiti wangu na rais kwa yale ambayo niliyasema.
Bwana Kinana pia amewaomba radhi wa Tanzania na wanachama wa CCM aliyowakwaza kwa kitendo kilichotokea.
Nikasema maneno hayakuwa mazuri kwa kiongozi wangu, kwa mwenyekiti wa chama na rais, na baada ya kutafakari nadhani naweza nikasema labda ni wakati mwafaka, ni wakati mzuri nami kuungana nao na kumtaka radhi mwenyekiti na kumwomba msamaha na kusema, mwenyekiti, nimekukwaza, nimekukera, nimekuhuzunisha kwa kauli yangu. Wala si mwenyekiti tu mimi nadhani peke yake, lakini wako na wanachama wengine na Watanzania ambao labda walisema, mbona ndugu Kinana amekwenda mbali kiasi hicho, labda kupitia kwake vile vile na wale wengine wote waliohuzunika na kusikitishwa, ni waombe radhi.
Kinana akiwa na baadhi ya viongozi wakongwe wa Chama cha Mapinduzi walipewa adhabu hiyo baada ya mazungumzo yao kunaswa wakimteta Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hali iliyosababisha uongozi wa CCM kuwaita na kuwahoji viongozi hao wakiwemo wastaafu na waliopo madarakani.
Unajua, kwenye chama utaratibu wa hukumu, kupeana adhabu, utaratibu wa kawaida. Mimi sikuwa wa kwanza. Kuna viongozi wengi, na bahati nzuri au mbaya, wengi wanaoadhibiwa ni viongozi wa chama, si wanachama wa kawaida, ni watu wazito wazito hivi.
Wakati huo huo, Comrade Kinana ametembelea ofisi za CCM mkoa wa Arusha na kuzungumza na mwenyekiti wa chama hicho Zelote Steven Zelote.
Katika ujio huu kubwa chama kinafarijika, lakini la pili ni hili la kukumbuka kwamba bado akiwa ni mstaafu bado anakithamini sana chama chake ambacho amekiongoza akiwa katibu mkuu karibu takriban miaka 7.
Tangu sakata hilo litokee, katibu mkuu huyo mstaafu wa Chama cha Mapinduzi Abdulrahman Kinana hakuwahi kusikika katika vyombo vya habari wala mitandao ya kijamii kuzungumzia sakata hilo.
Mwanantala Update.